So hapa bwana, kuna mdau hapa amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hizi shutuma ambazo amekuwa akizipitia WEMA SEPETU. Maana watu ambao wanasema kwamba Wema lile tumbo sio lake, hakuwa na mimba na mambo mengine kama hayo. Wengine wanasema kwamba alinunua yale madude ya plastiki ya kuvaa ili aonekane ni mjamzito. Ni kwamba marafiki wa WEMA SEPETU wamejitahidi sana kumtetea Wema, wamekuwa wakivujisha video za kuonyesha ushahidi kwamba kweli Wema alikuwa ni mjamzito. Lakini hapa bwana Mr Mifumo amekuja kurekebisha kidogo jambo. Lakini kabla ya hapo nataka kwanza usikilize tena shutuma nyingine ambazo zimemkabili WEMA SEPETU. Aha, kuna mtu hapa alikuja, huyu bidada bwana, yeye naye bwana pia ni mmoja kati ya wadada ambao wanatafutaga kiki huko mitandaoni, na yeye pia aliposti.
Mama Olie, hii video hii ambaye kaiposti ndugu yako, kesho itakuuliza kwa wachambuzi. Mimi ushauri wangu ni bora msiwajibu watu, yani waongee vile wanachotaka. Wewe mradi una mtoto, wewe mwenyewe ndio una kweli kama mimba ya ukweli ilikuwa ya kupandikizwa ya nini, wewe ndio una mtoto. Haya mambo ya kuposti video wazi, sijui tumbo sijui imefanyaje, yani utazidi kuwafanya waongee, kwa sababu mimi mwenyewe nikiangalia hili tumbo Mama Olie nashindwa kukutetea, nashindwa kabisa kukutetea, sababu mimi ni mzazi na nimezaa.
Sasa hapa bwana, kuna huyu mrembo ambaye anaitwa Asnat Cutie, ambapo bwana ametumia ukurasa wake wa Instagram kuiweka sawa kauli yake aliyokuwa ameiandika dhidi ya mwigizaji WEMA SEPETU. Huyu bidada alizungumza hivyo kama ulivyosikia hapo mwanzo. Sasa ameamua tena kurudi tena mtandaoni na amesema kuwa alivyoposti video ya tumbo lake ataposti, amesema kuwa kwamba anavyoposti video ya tumbo lake ataaminisha watu amepandikiza mimba. Asnat Cutie bwana amesema kwamba hakuwa na maana mbaya kwenye kauli aliyoitoa, bali alikuwa anajaribu kumwelekeza WEMA asiwe anatumia nguvu kubwa sana kuaminisha watu mambo yake, bali afanye tu vitu kwa kujiangalia yeye mwenyewe binafsi. Anadai kwamba ukweli unapaswa kusemwa bila uoga. Niliposema kwamba asiposti, lengo langu nilikuwa sio kwamba kumsema vibaya, bali nilikuwa nataka aache kuwapa watu nafasi ya kumjadili, maana yeye hadaiwi kitu na mtu yoyote. Ni muda wa kuishi kwa ajili ya nafsi yako na sio kwa ajili ya kuridhisha umma. Upendo na heshima kwako WEMA SEPETU, endelea na maisha yako mrembo. Ameandika hivyo huyo bidada ambaye anaitwa Asnat Cutie. So kwa kifupi ni kama vile huyu Asnat Cutie ameomba msamaha kwa ile video ambayo ameiposti hapo awali akidai kwamba lile tumbo la WEMA hata yeye mwenyewe pia anashindwa kumtetea. Na mtazamaji, nadhani habari ya WEMA SEPETU bwana, bila shaka itakuwa imekugusa, imekufikia na unaelewa kabisa nini ambacho kinaendelea kwa sasa kumuhusu mwanadada WEMA SEPETU. Tunaweza kusema kwamba WEMA bwana amewaliza, amegusa mioyo ya watu wengi, kwani watu wengi sana walikuwa wanamfuatilia kutokana na kwamba mwanadada huyu bwana amekuwa akifanya vitu kwa miaka mingi hususan katika industry ya Bongo Movie. Na of course moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinagusa hisia za mashabiki zake ni issue ya yeye kuto kupata mtoto kwa miaka mingi. Sasa hivi kama unavyoona taarifa zinazidi kusambaa kuhusiana na WEMA kujifungua, na wengi wamesema kwamba mnamo tarehe 12 mwezi Juni itakuwa kama vile ni sherehe ya taifa, siku ya kuadhimisha, siku ambayo itakuwa inakumbukwa kwamba ndo siku ambayo WEMA alipata mtoto wa kwanza. Lakini kama ulikuwa ufahamu ni kwamba WEMA bwana huyu sio mtoto wake wa, hii sio mimba ya kwanza kupata. Alishawahi kupata mimba hapo zamani au hapo awali, lakini kwa bahati mbaya mimba hiyo ikaharibika. Lakini this time around bwana ndo hivyo tena, Mungu si Asumani, amembless WEMA na sasa hivi tunaona tayari yuko na mtoto na amejifungua. Yani ujauzito wa sasa hivi bwana haujaharibika, amefanikiwa kujifungua. So ni kitu kiukweli ambacho Kimewafurahisha watu wengi, watu wengi sana wametoa pongezi. Tumeona video nyingi mno, yani katika habari ambazo zina trend sasa hivi huko Instagram na mitandao mingine ya kijamii kama TikTok, ni habari ya WEMA SEPETU kujifungua. So ni moja kati ya habari njema. Lakini pia vile vile imekuja kutuonyesha jinsi gani ambavyo Watanzania wameshikamana kumsapoti WEMA SEPETU. Lakini pia vile vile ni kwamba issue ya WEMA SEPETU kujifungua imekuja kuonyesha jinsi gani ambavyo, yani imekuja kuleta tena imani kwa Mwenyezi Mungu. Yani wadada wengi sana ambao hawajapata ujauzito wamepata imani tena kwa mara nyingine kwamba kama iwapo WEMA amejifungua basi ni jambo ambalo linawezekana hata na wao pia, japokuwa wameteseka kwa muda mrefu kuto kupata ujauzito, wanaweza wakapata. Lakini pia vile vile ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuja kuinua brand au status ya Whozu. Maana Whozu sasa hivi bwana amepewa taski na Watanzania kwamba bwana inatakiwa baada ya kumpa ujauzito WEMA, kuna wadada wengine pia hapa mjini na wenyewe pia hawajapata ujauzito kwa miaka mingi kama vile Lady JD pamoja na Diva. Kwa hiyo kuna utani wa hapa na pale, watu wanasema kwamba Whozu bwana apite pia hapo awasaidie hawa wadada nao pia wapate ujauzito. Yeah, so basically bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia hili jambo bwana limeenda mpaka serikali. Tumeona mpaka viongozi wa serikali na wenyewe pia wameingilia kati, wamekuja wamempongeza Whozu pamoja na WEMA kupata mtoto. Namzungumzia hapa waziri wa makundi maalum, maendeleo ya jamii, watoto na wazee. Hapa namzungumzia Mheshimiwa Dorothy Gwajima, na yeye pia ametoa ujumbe kwenda kwa WEMA pamoja na Whozu kutokana na hii issue ya wao kupata mtoto. Kwa hiyo amewapongeza. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linaonyesha kwamba hata WEMA, hata, sorry, hata mheshimiwa naye pia ameona na ameamua kutoa pongezi. Lakini pia vile vile Mama Dangote na Diamond, yani mtu na mwanae, wote pia wamejitokeza kumpongeza WEMA SEPETU. Kwa hiyo so WEMA bwana amejifungua mtoto wa kiume na ni jambo la heri kweli kweli. WEMA bwana amejifungua mtoto wa kiume mwenye afya, hana tatizo lolote, na ni kitu ambacho kiukweli kime make headline huko mitandaoni. Lakini pia vile vile jambo lingine ambalo tumeliona kuhusiana na sakata zima la WEMA na Whozu kujifungua, tumeona peji ya mtoto tayari imeshaandaliwa na inakimbia followers sio kawaida tokea jana mpaka leo hii ina takriban followers 60,000. Na mtoto wa WEMA tumemfahamu anaitwa Oli Oscar. Bwana, hilo ndo jina la mtoto wa WEMA, anaitwa Oli Oscar. Bwana, huyo ndo mtoto wa kiume wa WEMA SEPETU na Whozu. Kwa hiyo bwana, wadau wameanza kuifollow hiyo account kwa spidi, lakini pia vile vile kuna mavideo mengine mengi sana yameanza kusambaa tokea kipindi WEMA ameanza kununua nguo kwa ajili ya mtoto, anafanya shopping ya mtoto kabla hajazaliwa. Kuna video zikiwa zinamuonyesha WEMA akiwa anafanya mazoezi hospitalini siku ambayo anakaribia kwenda leba. Pia vile vile kuna video ambazo zinamuonyesha WEMA akiwa yuko na ujauzito wake anafanya photo shooting. Umeona bwana, kwa hiyo kuna vitu vingine vingi sana sasa hivi ndio vimeanza kutolewa, na hii imeonyesha jinsi gani ambavyo marafiki na watu wa karibu wa WEMA wanajua kutunza siri. Hizi content zote walikuwa nazo, lakini walikuwa hawajaamua kuziweka online, lakini baada ya WEMA kujifungua ndo akaamua kuzipost. Nadhani walikuwa wamekubaliana hivyo na wakakeep promise yao kwake kwa miezi 8 au 9. Ni kwamba hawa watu wa karibu wa WEMA SEPETU walitunza hizi video, zimekuja kutolewa kipindi ambapo WEMA mwenyewe ameruhusu zitoke. So ni kitu cha kujifunza hicho. Ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo tumewahi kuviona hivi karibuni katika mitandao ya kijamii, hususan kwa mwanadada WEMA SEPETU. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Lakini pia vile vile endelea kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.